Jahazi TV.
Ni ndani ya Chumbuni Kotex katika ofisi ya ndugu Hamisi Dunia ambapo tutaenda moja kwa moja kuzungumza naye. Moja kwa moja tutaenda kuzungumza naye kuhusu masuala mazima ya kujishughulisha ama kujiajiri yeye mwenyewe. Tutaenda kuzungumza kuhusu masuala mbalimbali ambayo anafanya ama kujishughulisha. Ni ukarabati wa vifaa vya umeme tofauti tofauti ambavyo anavikarabisha kutoka hali ya ubovu kuja kwenye hali ya uzima. Lakini moja kwa moja tuende tukamsikilize ni faida na hasara gani ambazo amezipata toka kuanza shughuli hizi ambazo anazifanya.
Kwa jina naitwa Hamis Dunia, maarufu hasa naitwa Fundi Dunia. Nipo maeneo ya Chumbuni Kotex. Mimi ni fundi TV, DVD, blender, pasi, washing, kila kitu nafanya. Washing machine nimekusudia. Mimi nilizaliwa na kipaji kiufupi. Hii ni kama kipaji changu kwa sababu nimeanza kujijua tangu nasoma skuli. Tangu darasa la ngapi nakumbuka, ni darasa la 4 nilianza kujijua na kipaji hichi. Nilikuwa nikitoka skuli napita pale Sateni, kuna sehemu panaitwa Sateni. Mara panaitwa Sateni, lakini kwa sasa hivi panaitwa Pinda Mgongo. Sasa pale palikuwa panajaa kubwa, nikitoka mwenyewe na pirika zangu napita pita pale naokota vimashine mashine fulani na unga unga na kuja kurekebisha nyumbani. Kwa maana hiyo hapo ndo nilipopata umaarufu. Kwa maana hiyo watu wakawa wananiletea vitu vyao, viredio vidogo. Nimeanza na redio. Naletewa redio, hii nitengezee, na watengezea. Kipindi hicho changu tangu hamna umeme natumia gani za moto. Kifupi naweka mkaa, nikishaweka mkaa naweka na msumari wangu pale, unapata moto. Ukishapata moto pale naunganisha. Mimi nilikuwa nasoma huku na nafanya kazi zangu za ufundi na budget muda ule. Yaani muda wa skuli naenda skuli, nikishatoka skuli naenda zangu chuoni kipindi hicho, nikishatoka chuoni ule muda nitakaopata ule ndo nakuwa nafanya kazi zangu hizi. Kwa maana nilikuwa nasoma naendeleza ufundi wangu, nasoma naendeleza ufundi wangu hadi sasa hivi.
Labda sapoti ilikuwaje kipindi wazazi wako wanajua kwamba sasa mwanetu ana kipaji fulani? Ilikuwaje support kwa wazazi?
Wazazi wangu walikuwa wananipa sapota, lakini sasa muda wa kusoma wananiambia nenda skuli, nenda chuoni. Nikisharudi kwenye pilika zangu kama vile Ijumaa au Alhamisi mchana, tunapata muda mzuri wa kufanya hizi kazi zangu kipindi hicho.
Jamii labda ilianza kukupokeaje baada ya kuona kwamba unafanya shughuli hizi? Ilianzaje kukupokea?
Jamii imenipokea vizuri tu kwa sababu ndo kama nilivyokuambia tangu nasoma mtoto mdogo, na walikuwa wanaleta vitu, wanaleta si walikuwa wanaleta vitu vyao nawekea sawa, nikaanza kupata umaarufu, nikapata umaarufu mpaka sasa hivi. Yaani hii Chumbuni Kotex yote sasa hivi wananijua mpaka chini mwe Makumbi, sehemu mbalimbali sasa hivi inajulikana. Na changamoto zipo, hakuna kazi ambayo ilikuwa haina changamoto. Japo kidogo itakuwa na changamoto napata. Kuna baadhi ya watu wanaweza kukuletea, bana, na TV yangu hii hapa nitengezee, siku fulani nitakuja. Anaweza akakuletea TV ukaifungua ukamwambia tatizo kitu fulani. Kwa maana hiyo kinatakiwa pesa za kifaa kikatafutwe. Sasa unaweza ukaishughulikia, wewe unaweza kumpigia simu, bwana, TV yako mna kitu fulani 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 kimekufa. Anaweza kukupa hadi basi wewe nunua, nikija tutamalizana. Haya sawa. Kwa maana hiyo changamoto kama hizo wakati mwingine zinatokezea, mtu anamtengezea kazi yake, ukishamwambia tayari haji kuichukua. Kwa maana inakaa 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 inakaa, siku zinazidi kwenda mbele, haji kuchukua. Ushauri wangu nautoa kwa vijana, wasisubiri kuajiriwa tu na serikali. Kazi zipo za kufanya, ukapata riziki yako ukaendeleza maisha yako. Kwa maana hiyo vijana na wasihi wafanye kazi, wasitafute kazi tu labda wasubiri kuajiriwa na mtu. Yaani mimi mwenyewe hapa kama mimi nilivyojiajiri, mimi mwenyewe nimejiajiri na nilipata wanafunzi hapa, nilikuwa nawaleta nawafundisha, wamefungua milango yao na wao. Yaani kama hivyo kazi zinaendelea.
Neno la mwisho kwa serikali, iangalie vijana wanaojiajiri wenyewe, iweke kipaumbele. Najua ina kipaumbele, serikali imeweka kipaumbele, lakini wazidishi kuweka kipaumbele kwa vijana wanaojiajiri wenyewe kama sisi. Huo ndio wito wangu kwa serikali.
Kutoka hapa Chimbuni Kotex, mimi ni Zura Salim sambamba na mpiga picha yangu Mahmud. Nikutakia utazamaji mema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi Online TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili uwe mwanafamilia wetu pendwa wa Jahazi Online TV. Jahazi Online TV, safiri nasi.
Jahazi TV.